Pokea sifa na utukufu.
Wewe ni Mungu tuliza mawimbi,
Maana hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana umetenda. Wote nimewaweka kwako.
haufananishwi na kitu kingine.
Kwenye mikono yako salama.
Wewe ni Mungu, fananishwi na kitu kingine,
Kwenye mikono yako salama. Kwenye mikono yako salama. Yarasakatalabo.
na kitu kingine Baba.
Yarababababo yantalababa. Rababababa yandelebe.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi
Yenderibesitalabo. Yandalalababa sentelebe. Yendelelelebebebe yandalaba. Yendelelebebebe yandalababa.
na kitu kingine Baba.
Yendelebebebebe yandalababa.
Sema haufananishwi Baba na kitu kingine.
Katika jina la Yesu tumenyenyekea kwako. Tengeneza sura mpya ndani yetu, sura inayofanana na wewe, sura inayostahili kuingia mbinguni.
Sema wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, kweli haufananishwi
Tutie nguvu, tuondolee unyonge. Maana umesema kinyonge hakitaingia.
na kitu kingine, kweli haufananishwi
Yesu, umesema kinyonge hakitaingia. Tuondolee unyonge, tuondolee udhaifu, tutie nguvu ya kushinda ulimwengu.
na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi, unatoa faraja
Rayandaribobosetelebe. Rayamamama yandalaba. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu aliye hai.
mwanadamu
Mwanadamu hawezi kutoa.
unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu unatoa faraja
Unatoa faraja
mwanadamu
wanadamu hawezi kutoa.
kweli haufananishwi na kitu kingine,
Haufanani na kitu
kweli haufananishwi
Baba haufanani na kitu.
na kitu unafanya mambo ambayo
Fanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo
mwanadamu.
Muujiza katika ulimwengu wa roho ipate kutokea katika ulimwengu wa mwili ya kushangaza ulimwengu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
natenda muujiza katika ulimwengu wa roho ipate kutokea katika ulimwengu wa mwili ya kushangaza ulimwengu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na badili hali ya hewa eneo hili la Skanska, hapa Salasala, katika jiji la Dar, ndani ya nchi ya Tanzania, katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu, maajabu yatokee, miujiza itokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nabadili hali ya hewa eneo hili la Skanska, hapa Salasala, katika jiji la Dar, ndani ya nchi ya Tanzania, katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu, maajabu yatokee, miujiza itokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na kila ulimwengu ulioshikiliwa na mkono wa giza upate kuachia kwa jina la Yesu.
Na kila ulimwengu ulioshikiliwa na mkono wa giza upate kuachia kwa jina la Yesu.
Roho za watu zilizoshikiliwa na ulimwengu wa giza kuanzia sasa aanze kuachia kwa jina la Yesu.
Roho za watu zilizoshikiliwa na ulimwengu wa giza kuanzia sasa aanze kuachia kwa jina la Yesu.
Achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Kila mkono wa giza unaoshikilia roho za watu wa Mungu ili wasiokoke kwa jina la Yesu, naamuru achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Kila mkono wa giza unaoshikilia roho za watu wa Mungu ili wasiokoke kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Kila mkono unaokuja kwa wanadamu usioonekana kwa ishara ya ulevi, kwa ishara ya sigara, kwa ishara ya bangi, kwa ishara ya uhuni, kwa ishara ya usinzi, ninaipiga kwa jina la Yesu.
Kila mkono unaokuja kwa wanadamu usioonekana kwa ishara ya ulevi, kwa ishara ya sigara, kwa ishara ya bangi, kwa ishara ya uhuni, kwa ishara ya uzinzi, ninaipiga kwa jina la Yesu.
Mkono wa giza ninaipiga kwa jina la Yesu.
Mkono wa giza ninaipiga kwa jina la Yesu.
Ninaipiga, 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 ninaipiga.
Naipiga, ninaipiga, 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 ninaipiga naipiga kwa jina la Yesu.
Piga mkono wa giza, piga mkono wa giza, upate kuachia watu wa Mungu.
Napiga mkono wa giza kwa jina la Yesu.
Mkono wa giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napiga kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu.
Mkono usioonekana unaonyemelea, unaokuja kwa siri ndani ya watu wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napiga mkono wa giza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia, achia, kwa jina la Yesu.
Ninaipiga, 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 ninaipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapiga, ninausambaratisha, nauangamiza, nachoma kwa moto, moto na
Ninaipiga kwa jina La Yesu, kwa jina la Yesu, ninaipiga, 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 ninaipiga kwa jina la Yesu. Mkono wa shetani, mkono wa ibilisi, mkono wa giza unaokuja kwangu kwa njia ya tamaa, kwa njia ya uhuni, kwa njia ya tamaa, kwa jina la Yesu, ninaokuja kwangu kwa njia ya kiu, piga, piga, piga kiu ya sigara, kiu ya sigara, kiu ya pombe, kiu ya dunia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga mkono, mkono wa ibilisi, mkono wa shetani unaokuja kwa siri ndani ya maisha ya watu wa Mungu, kwa jina la Yesu, lazima achie, lazima achie, achia maisha yao, achia mioyo yao, achia roho zao, achia maisha yao, kwa jina la Yesu, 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 acha watu wa Mungu, acha maisha yao, acha mioyo yao, acha roho zao, acha miili yao, acha fahamu zao, acha nafsi zao, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema nakuja kwako, mfalme wa giza, katika jina la Yesu, unayeshikilia watoto wetu, vijana wetu, wazazi wetu, Watanzania wenzetu, kwa roho ya ufukara na umasikini, nakuja kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia maisha yao, achia biashara zao, achia kazi zao, achia mapato yao, achia pesa zao, kwa jina la Yesu, achia, achia,
Nakuja kwako, mfalme wa giza, katika jina la Yesu, unayeshikilia watoto wetu, vijana wetu, wazazi wetu, Watanzania wenzetu, kwa roho ya ufukara na umasikini, ninakuja kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Achia maisha yao, achia biashara zao, achia kazi zao, achia mapato yao, achia pesa zao, kwa jina la Yesu, achia, achia, achia,
achia, achia, achia, achia, achia, achia, achia, achia, achia. Mwambie achie, mwambie achie biashara, achie kazi, achie kazi, achie kazi, achie kazi. Raya masakatarabo. Lazima achie, lazima achie, lazima achie, lazima achie, lazima achie, lazima achie, achie. Mwambie achie kazi, mwambie achie kazi, mwambie achie kazi, mwambie achie kazi, mwambie achie biashara, achie, achie, achie. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia biashara zao, achia kazi zao, achia mipango yao, achia malengo yao, achia makusudi yao, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Bwana akuondoe, Yesu akuondoe kupitia kwa magonjwa, kupitia kwa magonjwa. Ninakuamuru, acha maisha yao, acha maisha yao, acha maisha yao, acha mioyo yao, acha roho zao, acha maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya ajali, ajali barabarani, ajali manyumbani, ajali ya ndege, ajali ya meli, kwa jina la Yesu, ajali ya treni, ajali ya bodaboda, ajali ya malori, ajali ya mabasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuondoa, toka kwa damu Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema, e miliki yangu, na kutawala kuanzia sasa.
Ee miliki yangu, Nakutawala kuanzia sasa.
Natawala pesa zangu mwenyewe.
Natawala pesa zangu mwenyewe.
Natawala afya yangu mwenyewe.
Natawala afya yangu mwenyewe.
Natawala mume wangu mwenyewe.
Natawala mume wangu mwenyewe.
Natawala mke wangu mwenyewe.
Natawala mke wangu mwenyewe.
Natawala urithi wangu mwenyewe.
Natawala urithi wangu mwenyewe.
Natawala biashara yangu mwenyewe.
Natawala biashara yangu mwenyewe.
Natawala kazi yangu mwenyewe.
Natawala kazi yangu mwenyewe.
Natawala pesa zangu mwenyewe.
Natawala pesa zangu mwenyewe.
Na miliki miliki yangu mwenyewe.
Miliki miliki yangu mwenyewe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema na miliki, na miliki, na miliki, na miliki. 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 Na miliki pesa zangu, na miliki maisha yangu, na miliki watoto wangu, na miliki mke wangu, na miliki mume wangu, na miliki njia zangu, na miliki biashara yangu, na miliki pesa zangu, na miliki mali yangu, na miliki, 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 na miliki miliki yangu, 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 na miliki huduma yangu, na miliki huduma yangu, na miliki baraka zangu, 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 na miliki, na miliki, na miliki, na miliki Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema Obadia 1 17 inasema ya kwamba bali katika mlima wa Sayuni,
Obadia 1 17 Inasema ya kwamba enyi katika mlima Sayuni,
bali katika mlima wa Sayuni,
bali katika mlima wa Sayuni,
bali katika mlima wa Sayuni, watakuwepo waliookoka, watakuwepo waliookoka, hao watakuwa watakatifu, na nyumba ya Yakobo,
bali katika mlima Sayuni watakuwepo waliookoka, watakuwepo waliookoka, hao watakuwa watakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao.
watamiliki miliki zao, Na mimi nyumba ya Yakobo namiliki miliki yangu, Na mimi Isaac, Sema jina lako, sema jina lako.
Na mimi nyumba ya Yakobo namiliki miliki yangu. Na mimi Jaina.
Na mimi Isaac, Na mimi Isaac, Na miliki miliki yangu, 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 na miliki miliki yangu.
Na mimi Jaina. Mimi Jaina. Na miliki miliki yangu, miliki miliki yangu, Namiliki.
Alipoonekana tu kwenye nyumba ya Mama Marko gorofani, wakati wananena kwa lugha kama ulivyokuwa unanena kwa lugha, alionekana juu ya kila mtume kama ndimi za moto, na ndivyo anavyoonekana juu yako kama mwali wa moto katika jina la Yesu. Maana imeandikwa kwenye Waebrania 1 mstari wa 7, anawatuma malaika duniani kama pepo na watumishi wa Mungu kama moto wa miali. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni moto wa miali. Nateketeza kila ujinga mbele yangu. Nabaki mjanja mwenyewe. Mpe Yesu makofi kwa hiyo point. Yeah, haleluya. Kabla hatujaenda, kuna wageni katika ibada hii ya leo, au wanetu walikuwa wametembea sehemu wamerudi. Tuwape nafasi kidogo watusalimie, alafu tuingie kwenye maombi yetu ya private. Kwa saa hiyo wakati wanasalimia, kila mtu atoe ile karatasi yake ambaye ameandika ukoo wake au familia yake, umeandika jina lako na hitaji lako. Haleluya. Na kama hujaandika, anza kutafuta jirani mwenye karatasi hapo hapo, mwenye mic nisaidie kuhakikisha kila mtu ameandika. Tafuta karatasi. Kama Jeni ndio unaenda kutafuta, tafuta nyingi. Kama kuna mtu hajasikia hilo tangazo au amesikia hajaandika, ndiye anataka kuandika, aandike saa hii. Ndio zoezi tunaingia sasa. Kila mtu. Haleluya. Kwa sababu unajua shetani ni mjanja sana. Anawatumia wajumbe wake kututeka kwa siri. Anatumia wajumbe wake kutufanyaje? Kututeka kwa siri. Sasa lazima tumuovertake, tufike kwenye malengo yetu, tufike kwenye hatima yetu, tufike kwenye miliki yetu, tufike kwenye baraka zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na utashangaa wewe ni jina lako kabisa. Kwa mfano mimi ni Isaac, lakini si mara nyingi najitaja, najinenea, najiita, sio kila wakati. Lakini utasikia ukiitwa tu kule nje, masikio yanasimama, unaangalia ni nani anakuita. Na ujui alikuwa ni mjumbe wa adui, anataka kuspell jina lako, kutoa zile spelling za jina lako kama kweli ni wewe. Mama unaitwaje? Lakini hivi umeamka asubuhi alafu ukaanza kujiita mwenyewe uamke kitandani. Joyce, amka kitandani. Au Isaac, amka kitandani. Ni saa sasa ya kuomba. Kuna siku unafanya hivyo. Lakini ukisikia hata kule nje tu ametaja mtu anayetaka kujua kweli kama wewe ni Joyce, anakufuata tu kwa nyuma. Joyce, unageuka hivi nyuma. Kumbe anataka andike kwenye karatasi ya siri ili apeleke anakopeleka, afanye anakotaka kufanya. Na utashangaa tu kwenye maisha yako mambo yanabadilika. Biashara ilikuwa up, sasa ni down. Watoto walikuwa wazuri, wameanza utundu. Mfanyakazi alikuwa mstaarabu, mtoto wa kazi mzuri mpaka unampenda. Lakini anaanza ukorofi mpaka juu ya mume wako. Anaanza ukorofi, pasua vyombo, poteza hela, haribu chakula, fanya kile, mpaka unasema kwa ni nini? Kumbe kuna aliye spell jina lako kule, akaanza kuharibu familia yako, ndio wadudu wanaanza kupitia kwa watoto. Sasa kwa sababu sio mtoto wako, unaanza makofi, unamlabua. Hujui ni mdudu amefanya kuanzia sokoni ulipotajwa na yule rafiki yako ambaye unafikiri rafiki yako. Kumbe ni adui wa familia yako. Kumbe ni adui wa uhai wako. Kumbe ni adui wa biashara yako. Hebu sema Bwana akutane naye kwa jina la Yesu.
Sema Bwana akutane naye leo kwa jina la Yesu. Kila jina lililoandikwa kwenye karatasi na kupelekwa sehemu, lazima hilo jina litoke huko liliko lirudi kwako kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Unajua, nisiposikia ukiamini na kuitika, najua una mashaka katika yale unayotaka kufanya. Na mwenye mashaka yeyote ni kama sukumwe na mawimbi ya bahari kwenda ufuoni, na hata chombo chake hakitafika anakoelekea. Maana mawimbi ya bahari hupinga chombo ipenyapo baharini. Lakini mwenye imani iliyotimilifu, chombo chake hukaa baharini hata atakapofika ng'ambo. Na ndivyo utakavyoshikilia chombo cha maisha yako mpaka ufike ng'ambo ya hatima yako. Haleluya! Ukiwa na mashaka watakuacha wenye nguvu. Yesu alisema tokea wakati wa Yohana hata sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kama huna nguvu hizi ninazokuambia za Roho Mtakatifu, za kuamini maneno haya na kupenya katika familia yako, utoboe, utokee. Wewe ni star katika familia yako, wewe ni nyota katika familia yako, wewe ni kioo katika familia yako, wewe ni kimulimuli katika familia yako, wewe ni mwenge wa moto katika familia yako, wewe ni mwali wa moto katika familia yako. Utabaki tu umepoa baridi baridi kama wengine walivyo, lakini nanena katika hii madhabahu, hautabaki ulivyo katika jina la Yesu. Utakuwa nyota kwenye familia yako katika jina la Yesu. Utakuwa star katika jina la Yesu. Piga piga kifua chako, sema mimi ni star, mimi ni star, mimi ni star. Sema tena mara tatu, mimi ni star, mimi ni star, mimi ni star. Sema tena mara ya tatu, mimi ni star, mimi ni star, mimi ni star. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo tutakachofanya, andika jina la ukoo wako au jina la familia. Mimi naandika Laizer, manake jina la familia yangu. Ukisema tu Laizer wanatoka kote kote wenye majina tofauti tofauti. Alafu chini yake weka jina lako, manake ndani ya huo ukoo wewe uko ndani, lakini una jina lako tofauti linalokutofautisha na huo ukoo wenu wa Laizer. Kama kuna ukoo wowote ulioinuka kinyume na ukoo wenu, kwa mfano Molel ikainuka kinyume na Laizer, wakasema kwa sababu kwenye ukoo wa Laizer kuna mashujaa, kuna viongozi, kuna matajiri, twendeni tukaloge huu ukoo. Wewe unachomoka kwenye huo ukoo uliologwa katika jina la Yesu. Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu. Kama kwenye ukoo wenu kuna ukoo wa jirani ambaye anawafahamu kabisa ya kwamba ndani ya ukoo wenu kuna matajiri, ndani ya ukoo wenu kuna mashujaa, ndani ya ukoo wenu ndio tu wanatoka viongozi katika nchi, wanaoongoza nchi, wakainuka kuloga huo ukoo. Wewe unapoandika jina lako chini hapo, Mungu kwa mkono wenye nguvu anakuchomoa katika ulimwengu wa roho kwenye huo ukoo katika jina la Yesu. Na ghafla jina lako linachomoka, wanaanza kusoma kibao. Hebu sema wataanza kusoma namba. Haleluya! Na hiyo namba anaibeba ni nani? Hebu sema Laizer. Najua sasa mmeshakuwa wajanja. Haleluya! Mpe i5 jirani yako, mwambie nimeshakuwa mjanja. Wanapopaa na mimi napaa, wanaporuka na mimi naruka, wanapochomoka na mimi nachomoka. Haleluya! Na ndani ya hiyo jina yako, ndani ya hilo jina lako, kama kuna yeyote ambaye ameikot hiyo spelling ya Isaac akapeleka popote ili kwamba mimi nisifanikiwe, mkono wa Mungu unasafiri saa hii na kunena mafanikio, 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 na unafanikiwa katika jina la Yesu. Piga kifua chako, weka alama ya jina lako, sema Isaac, unachomoka, unabarikiwa, unashinda, unafanikiwa. Piga kelele, sema Isaac, unafanikiwa, unabarikiwa katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Wamama mko humu ndani? Aya, ningepewa na mimi ningesema haleluya.
Baada ya hapo, chini yake andika unachotaka, hitaji lako, kile kinachokusumbua kwenye maisha yako ambayo unataka ufikie. Na umekuwa ukifanya hivi mguu lakini umeshindwa kutua pale. Andika. Haleluya. Kama kuna adui aliyeweka kigingi, amejenga mlima, ameweka komeo, ameweka kitasa, amefunga kofuli, amefunga kwa kamba yeyote, iwe nyekundu, iwe nyeupe, iwe nyeusi, hilo linakuwa lako katika jina la Yesu. Kama hiyo amezuia, kuna mkono anayeweza kutoa na ikafika kwako katika jina la Yesu. Kama kuna aliyeikwamisha, anayeizuia, anayeishikilia, anayeibana isifike kwako, hapa kuna mkono wa kuleta mpaka kwako katika jina la Yesu. Sema na hitaji langu ni langu katika jina la Yesu. Haja ya moyo wangu ni yangu katika jina la Yesu. Baraka zangu ni zangu. Mgeukie jirani yako kushoto, mwambie baraka zangu ni zangu. Mgeukie na wakulia, mwambie baraka zangu ni zangu. Wala hakuna atakayeshikilia nikabaki tupu. Katika jina la Yesu utamiliki baraka zako. Na tutakachofanya hivi ni uamuzi. Sema uamuzi. Uamuzi. Kila mmoja atakaa hapa hadharani au hapa madhabahuni, pamoja na hiyo tutataja hiyo ukoo wake, jina lake, na wote tutaita. Haleluya. Popote ilipo lazima ije kwako na hilo hitaji lako. Kwa hiyo usije ukaandika kitu cha siri. Hapa tunaenda peupe peupe ili kesho wakati unashuhudia kila mtu anaona kwa macho. Haleluya. Huyu jamaa anachukua mawazo yenu au anaendeleza zake baraka zake? Haleluya. Anaendeleza zake baraka zake. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Hizo ndio baraka za Mungu kwenye nyumba ya Mungu. Amen. Yesu alisema msiwazuie, wapeni tu nao watembee ndani ya huo upako. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika maandiko kwenye kitabu cha Timotheo, tuweke msingi sasa kabla hatujaomba. Tuweke nini? Let me lay a foundation. Tuweke msingi. Fungua Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. Taenda spidi kwa sababu tuko wengi hapa ndani na tunataka tuite kila kitu cha kila mmoja wetu kije. Mlango wa 5 mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtu yeyote asiyetunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani. Tena ni Elia, ni Bernard Membe, Elia Membe. Haleluya. Kama ni Isaac anaandikwa Isaac Laizer. Si mnasikia juzi tu madini yametumburuka mwenzangu kule Mererani. Si mlisikia? Lakini kila mahali nikisema mimi ni Laizer, kila mtu ananikodolea macho. Laizer yule wa madini. Tumeshanyanyuliwa kwa mtu huyu. Tumeshatangazwa mpaka BBC kwa mtu huyu. Kwako wewe huo ukoo utatangazwa katika jina la Yesu. Sema kwangu mimi ukoo utatangazwa. Kwa hiyo mimi natetea ukoo wangu, natetea familia yangu, natetea nyumba ya mama yangu, nyumba ya baba yangu. Na usipoitetea wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Wewe ni mbaya kuliko mtu wa mataifa. Unatupwa nje kabisa kuliko yule ambaye hajui Mungu. Lakini nasema wewe umebarikiwa katika jina la Yesu. Na kwa kupitia kwako huo ukoo utatakaswa na kubarikiwa, na wengi wataokoka kwa sababu yako. Nisaidie kusema amen. Twende Mwanzo 14. Twende Mwanzo 14. Tunaweza kuanza mstari wa 13, lakini 14 ndio ina maana sana. 14 14 ndio ina maana sana. 14 ili tusichukue muda, ili tuingie pointi inayokuja. 14, Mwanzo 14 14. Anaanza kusema hivi: Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka. Nduguye maana yake Lutu. Tungeanza kusoma kule ungesikia Lutu ametekwa kule Sodoma na Gomora, amechukuliwa mke, watoto, mali, kila kitu kimetekwa. Maana yake kwenye familia yenu ndugu yako mmoja ndani ya huo ukoo wenu, kwenye nyumba ya mama yako au watu wenu, familia yenu, nyumba ya mama yenu imetekwa, imechukuliwa wake, imechukuliwa watoto, Imechukuliwa mali na watu wamechukuliwa wote. Sasa akasikia mchungaji Isaac pamoja na wewe, sikia Abrahamu akasikia mchungaji Isaac ya kwamba kuna mateka wametekwa katikati ya watoto wa Mungu. Alichofanya mchungaji kwa hao waliotekwa, baada ya kusikia, akawapa silaha vijana wake. Akawapa nini? Akawapa nini? Nani aliwapa? Aliwapa kina nani? Ehe, leo ni Isaac amesikia kuna mateka kwenye ukoo, sijui wa nani. Taja ukoo wako mwenyewe. Hebu taja, kila mtu ataje ukoo wake mwenyewe. Kwenye ukoo wa Laizer. Ehe. Alafu sasa leo nimewaita vijana wangu. Nawapa nini? Nawapa nini? Sikia kilichotokea. Waliozaliwa katika nyumba yake. Manake ninyi mliozaliwa ndani ya hii nyumba ya Yerusalemu. Manake ninyi kila aliyeokoka mmezaliwa ndani ya hii nyumba ya Yerusalemu, kama hao waliozaliwa kwenye nyumba ya Ibrahim. Watu 318. Akawafuata mpaka Dani. Akafanyaje? Akawafanyaje? Na sisi tutafuata mpaka mahali walipoitoroshea hiyo mali kwa jina la Yesu. Mahali walipoenda kuificha hiyo mali. Sikia 15. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake. Lakini sisi ni alasiri tumejipanga hapa kupigana nao. Haleluya. Akawapiga, akaweka koma. Akawafukuza mpaka Hobu, akaweka koma, ulioko upande wa kushoto mwa Dameski. Naye akarudisha mali zote. Akafanyaje jamani? Akafanyaje? Akarudisha na Lutu nduguye na mali zake na mke wake pamoja na watu wake wote. Hebu sema amen, amen. Nakupa silaha katika jina la Yesu. Nakupa upinde katika jina la Yesu. Nakupa upanga katika jina la Yesu. Nakupa nyundo katika jina la Yesu. Nakupa mamlaka kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19. Tazama, amewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui. Nakupa hiyo mamlaka na hiyo amri katika jina la Yesu. Ili kama kuna pepo yeyote aliyeondoa mali na kufanya mateka kati ya ndugu zako, jamaa zako, ukoo wako, lazima arudishe katika jina la Yesu. Kama kuna ugonjwa wowote umekuwa ukitembea katika nyumba ya mama yako, ugonjwa wa kurithi, iwe ni TB, iwe ni kifua kikuu, iwe ni aina yoyote sukari, iwe ni kansa, yoyote inayotembea kwenye damu, na wewe kwa sababu ya hiyo DNA ya baba yako umekuwa mhanga katika hayo magonjwa. Iwe roho ya siri inayoharibu familia kama ya ulevi, ufutaji bangi, uharibifu, hata mabinti kutokuolewa na vijana kutokuoa katika familia, ni spirit inayotembea katika familia kufuata DNA. Kama shangazi alikuwa hajaolewa na watoto wote hawataolewa. Kama alikuwa ameachika na wengine wanafuata kuachika. Kama alikuwa anapata mume na kutoroka na kumwachia watoto, wengine wanafuata hivyo hivyo. Lakini nasema leo, nisaidie kusema leo, hiyo roho inasimama katika jina la Yesu.
Hiyo roho inasimama kwa jina la Yesu.
Sema roho inasimama katika jina la Yesu. Na wewe unatoka katika hicho kifungo katika jina la Yesu. Abraham akawapa silaha vijana wake. Akawaambia tujipange leo kwa ajili ya kupambana nao maadui. Maadui waliomchukua Lutu na mateka yote, wakachukua kila kitu. Na hawana hata adabu. Wakamchukua mpaka na mama mchungaji. Hebu sema shia. Shia. Unajua shetani hana heshima. Hebu mwambie jirani yako, ai! Shetani hana adabu kabisa. Yaani anapiga wapagani wote, anapiga nyumba yote ambayo haijaokoka, mpaka akaja akachukua mchungaji, akachukua na mke wake. Hebu sema hiyo ni mbaya. Niliposikia mke wa kijana wangu ameokoka na ana mwito wa kumtumikia Mungu, eti ameenda kwao amechukuliwa na watoto. Si alikuwa ameenda na watoto mwenzangu. Nilikasirika sana, nikamwambia usioe, usioe, huyo atarudi. Nikamwambia huyo lazima atarudi. Alafu nilivyomuona wakati ule nilivyomkuta nyumbani kwao, ni mrembo. Simuona, ni vile tu amechakaa kwa sababu ya mapito mwenzangu. Lakini alikuwa ni binti tifutifu. Hebu sema tifutifu.
Mviringo mviringo namna hiyo, japo mweusi lakini black is beauty. Haleluya! Nikasema pu pu pu, haiendi kwa Wayebusi, haiendi kwa Wagirigashi. Haleluya! Lazima mkono wa Mungu utembee. Haleluya! Mbona inakuwa nzito tena? Lazima mkono wa Mungu ufanyeje? Utembee. Tukaanza piga piga. Haleluya! Mpaka amekuja madhabahuni kwa jina la Yesu. Alafu akashangaa shangaa, sasa mchungaji, sasa tumekaa miaka yote, libinti hili liko hivi, hatuna mtoto. Nikamwambia mbona namuona wa kiume mwenzangu? Haleluya. Ila nasema pokea, akasema amen, kama unavyosema. Wewe dharau tu, wenzako wanasema wewe usemi. Hey. Hujui unavyosema ndivyo unavyopokea. Haleluya. Na akapokea. Alipozaliwa tu akaona kweli wa kiume, akasema huyu haitwi jina lingine Isaac. Mimi nikacheka kweli. Haleluya. Na hizo mali zitakaporudi kwako zitatajwa kwa jina lako, kwa jina la Yesu. Na huo urithi wako utakapokuja kwako utatajwa kwa jina lako, kwa jina la Yesu. Na yote yaliyoondoka ni lazima sasa yarudi kwa jina la Yesu. Na Abraham baada ya kufikisha mateka pamoja na Lutu na mama mchungaji mbele ya kuhani, walisimama mbele kumwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Jumapili tutakuwa na hiyo ibada ya Ibrahim baada ya kuleta mateka, baada ya kushangilia, alienda mbele ya kuhani Melkizedek, akawatandaza watu katika ufalme wa yule mfalme. Baada ya kutandaza watu, ndipo akatokea kuhani mbele yao, akasimama kwa unyenyekevu. Na yule mfalme kwa sababu ana tamaa ya mali pamoja na uongozi, akamwambia Ibrahim, kwa sababu ni wewe umeenda kupambana mwenzangu, we chukua hizo mali, lakini mimi nipe hawa watu, maana ana uroho wa uongozi. Ibrahimu akasimama akamwambia, mwenzangu, mimi sichukue hata kwato, maana mkono uliopambana kufanya haya ni mkono wa Mungu wa majeshi. Haleluya! Ndio maana hatutaki sifa ya kitu chochote, maana anayetenda ni Bwana wa majeshi, wala hakuna mwanadamu popote pale ana kitu chochote anachohusika. Sisi ni vyombo tu kama toe katika mkono wa mfinyanzi. Haleluya! Na wewe ukipokea unamtukuza Mungu wako, maana yeye atendaye ni yeye aliyekutendea na atakayekutendea maisha yako yote katika jina la Yesu. Ibrahim akasimama kwa unyenyekevu akamwambia, yote isipokuwa hawa sasa walioambatana nami kupambana katika ile vita, kama wa mstari wa mbele mashujaa hawa hawajafanya kazi, hawajafanya kitu chochote, na familia zao zina njaa, wote wagawanyie waende nao kwenye familia zao, lakini mimi nisichukue kitu chochote, na watu wote watajwe kwa jina lako. Wewe umebarikiwa katika ufalme wako. Salemu mkuu Melkizedeki kuhani wa Salemu akasimama mbele akamwambia, yeye afaaye kutukuzwa ni Mungu, na akampa chakula cha Bwana, akalibariki lile kundi. Ibrahimu akasomba baraka zote za rohoni. Wakati mfalme anatajwa katika huo ulimwengu kama ni mtawala, lakini katika ulimwengu wa roho anatajwa Ibrahim ni mtawala hata sasa. Nisaidie kusema amen. Na wewe wakati wanadamu wanatajwa duniani, lakini wewe katika ulimwengu wa roho unamiliki miliki yako katika jina la Yesu. Na nakwambia Abraham alivyotoka pale, ngamia walikuwa wanazaa kwa kuzaa, kondoo wanazaa mapacha, ng'ombe wanazaa na kondoo na mbuzi wanazaa mapacha. Kila mlima akiugusa dhahabu zinatoka kama hazina akili timamu. Alikuwa akilima chochote anavuna, anajaza magala yake ngano pamoja na kila aina ya baraka katika nyumba yake. Angalia, alikuwa na watumishi pale 318. Sio watumishi wa hivi hivi. Sisi bado hata hatujafika 100 kwenye hii kanisa, bado tunajiokota okota kuanzia 50 kupanda juu kidogo. Tunajiokota okota kwenda huko mbele. Lakini tunamwamini Mungu wa majeshi kwamba ninyi ni mashujaa katika hivi vita. Haleluya. Mpe i5 shujaa, mwambie hongera shujaa. Wewe ni shujaa kwenye hivi vita. Wala usijilegeze legeze ukajiacha legelege. Haleluya. Kaza magoti yako na kiuno chako kiwe kimefungwa. Haleluya. Mikono yako iwe imekazwa. Kama ni fumo shika fumo. Kama ni ngao shika upanga. Kama ni mshale vuta kabisa upinde. Na juu ya mapafu ya adui yako atapike damu katika jina la Yesu.
Kama ni mshale kwenda usoni, ipate jicho na apasuliwe. Kama jiwe la Daudi ipite kwenye ubongo, aende kifudifudi mbele yako na umkalie. Kama juu yake uwe ni kinara ya kuangalia baraka zako zikirudi kwako katika jina la Yesu. Kama Daudi alivyopanda juu ya mwili lile limwili la Goliati, akaona kule jeshi la Wafilisti likitimuka, likitimua mpio. Wengine sijui walijiarishia kule wakikimbia, wengine waliacha nyara na mateka. Taifa lote la Israeli likateka mateka katika nchi yote ya Wafilisti. Muda ndio unakuwa mdogo, eti kuna maandiko ya nasikia tu zinaanza kutoka kama kwenye kitabu cha Walawi, kama kwenye kitabu cha Wafalme, inatokea mpaka kwenye kitabu cha mbona yote inakuja tu inakuja tu inakuja tu. Haya ya. Lakini sasa inabidi kwa sababu tuna dakika chache kule mbele tusije tukachukua na kuiba muda wenu. Kama umerudishia kibanda chako, duka lako, kazi yako, ukawaambia wateja wako na kuja haraka, maana yule mchungaji ni mwaminifu wa muda na mimi nisiwe muongo wa muda. Haleluya. Mwambie mteja wako subiri tu pointi chache na kuja hapo nakupa mahitaji yako katika jina la Yesu. Hiyo hela isiende kwa duka ingine, ije kwa mfuko wako. Funika macho yako nikwambie la kufanya. Wewe roho ya giza, unayezuia mahitaji yangu,
Wewe roho ya giza,
unayezuia mahitaji yangu, unayezuia imani yangu, unayekinga macho yangu
unayezuia imani yangu, unayekinga macho yangu, nisione kile ninachotaka, Wewe giza, ondoka, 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 katika jina la Yesu, Maana imeandikwa, kwenye kitabu cha Waefeso, mlango wa kwanza, mstari wa 18, imeandikwa
nisione kile ninachotaka. wewe giza, ondoka, ondoka, ondoka katika jina la Yesu. maana imeandikwa kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza, mstari wa 18,
Imeandikwa
ya kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
ili mjue kusudi la mwito wenu jinsi lilivyo, ili mjue kusudi,
kusudi la wito wenu, ili mjue kusudi la mwito wenu jinsi lilivyo.
la mwito wenu, jinsi lilivyo, Macho ya moyo wangu, uwe nuru kuanzia sasa,
macho ya moyo wangu
uwe nuru kuanzia sasa,
angaza kuanzia sasa, mulika kuanzia sasa,
angaza,
mulika kuanzia sasa, ona kuanzia sasa.
ona kuanzia sasa, Kila roho ya matongotongo, kwenye macho yangu ya rohoni, naamuru yaondoke, naamuru yaondoke kwa jina la Yesu.
kila roho ya matongotongo
Kila pazia, kila kifungo, kila kizuizi kinachozuia macho yangu ya rohoni nisione mahitaji yangu, nisione pesa yangu, nisione kazi yangu, nisione baraka zangu, nisione faida yangu, nisione wateja wangu, nisione faida yangu, nisione njia yangu, nisione utakatifu wangu, nisione mafanikio yangu. Ninaamuru iondoke, ninaamuru iondoke kwa jina la Yesu.
Ninaamuru iondoke, ninaamuru iondoke Jina la Yesu.
Kila kizuizi, kila giza, kila pazia,
kila kizuizi, kila giza,
kila pazia,
toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu.
toka ndani yangu, toka ndani yangu, Jina la Yesu.
Roho ya mashaka, toka ndani yangu, roho ya kutokuamini, toka ndani yangu, roho ya kudharau maombi, toka ndani yangu, roho ya kunyong'onyea, roho ya unyonge, roho ya udhaifu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu.
roho ya mashaka, toka ndani yangu, roho ya kutokuamini, toka ndani yangu, roho ya kudharau maombi, toka ndani yangu, roho ya kunyong'onyea, roho ya unyonge, roho ya udhaifu, toka ndani toka ndani
Jina la Yesu.
Roho ya kutokuomba, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa inaenda kupokea mahitaji yangu,
kuanzia sasa naenda kupokea
mahitaji yangu, ushindi wangu, baraka zangu,
ushindi wangu, baraka zangu, amani yangu, furaha yangu,
amani yangu,
furaha yangu, afya yangu, ushindi wangu, Jina la Yesu.
afya yangu, ushindi wangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, ninaenda
kuanzia sasa
ninaenda kumiliki miliki yangu, kwa jina la Yesu.
kumiliki miliki yangu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu nisaidie, katika jina la Yesu.
Ee Mungu nisaidie, Katika jina la Yesu.
Basi nani atatangulia kuleta hitaji lake? Kila mtu akae sawa na tutoke kwenye viti tuzunguke kama kuweka mviringo. Toka kwenye kiti tuweke mviringo. Asimame mtu wa kwanza. Elia njoo simama kwenye engo. Alafu watu mkae hivi mviringo kabisa. Sisi ni wachache tu, kanisa dogo kama hili. Wakati mwingine watu 500 tunawapanga hivyo hivyo. Simama hapa. Haya, njoo mama Shumbushu. Yaani tuunge foleni hivi kuzunguka hii madhabahu round kabisa mpaka hivyo. Round kabisa. Ishia hapo mama, ishia tu hapo na mwingine ishia hapo. Ehe, asante sana. Kila mtu ameshika karatasi yake. Nani atatangulia kukaribia kwenye kikapu? Ya kwanza atangulia hapo kwenye kikapu. Sogea mama mchungaji, tangulia hapo, fungua karatasi yako, usihangaike na hiyo. Wewe hangaika na karatasi yako. Wapi mic? Hallelujah. Wapi mic?
Wewe ndio unajua kusoma kile ambacho umeandika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kila mtu afunike macho. Nataka usikie tu sauti, maana mambo haya tunafanya kwa imani.
Amen.
Unajua hujawahi kutaja jina lako, lakini leo hii nataka nisikie ukitaja kabisa jina lako. Anzia la ukoo, nitakapokuambia jina lako, alafu unataja jina lako lilo la ukoo. Alafu unataja jina lako sasa we mwenyewe. Alafu unataja kama ni majina mawili umeweka sawa. Alafu unataja na hitaji lako. Alafu sisi wote tutashambulia kuita. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Nimesimama madhabahuni kwa roho ya imani,
Nimesimama madhabahuni
Roho ya imani, Roho Mtakatifu ambaye ni muombezi wetu mbele za Mungu wetu kwa ajili ya mahitaji yetu, na sina mashaka
Roho Mtakatifu ambaye ni muombezi wetu mbele za Mungu wetu kwa ajili ya mahitaji yetu, na sina mashaka kabisa kwa lile ninaloliomba katika jina la Yesu.
kwa lile ninaloliomba Katika jina la Yesu.
Taja jina lako sasa.
Asnat Laizer.
Sema Asnat Laizer.
Asnat Laizer.
Sema Laizer.
Laizer.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Njoo.
Njoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Popote ulipo.
Popote ulipo.
Ulipofichwa.
Ulipofichwa.
Kwenye mashimo.
Kwenye mashimo.
Kwenye bahari.
Kwenye Kwenye miti mirefu.
Juu ya miti mirefu. Kwenye maandaki.
Kwenye maandaki.
Kaburini.
Kaburini.
Njoo.
Njoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Njoo.
Njoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asnat.
Asnat.
Njoo.
Njoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asnat. Kwa jina la Yesu. Vunjika. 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 Vunjika. Vunjika.
Zakayo Mole.
Anza Molel. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Ili jina Molel na Zakayo popote pale walipomweka, kama ni juu ya miti mirefu, kama ni baharini, kwenye mashimo, kaburini, lazima atokee. Zakayo njoo! Piga kelele, sema Zakayo njoo! Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Lako tamka sasa.
Taji langu naomba Mungu familia yangu waokolewe.
Familia ya Zakayo iokolewe katika jina la Yesu. Na kila kinachozuia, kila kinachokwamisha, kila kinachoshikilia, tunakipiga kwa jina la Yesu. Tunakibomoa, tunakiharibu kwa jina la Yesu. Kamba za mauti, kamba za kuzimu, kamba za laana, vunjika, vunjika. Roho ya kutokuokoka, roho ya kutokuokoka, roho ya kushikilia familia, roho ya kuwabana, roho ya kufinyilia, achia, achia, achia. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Mikono ya adui iliyoshikilia lazima iachie. Achia hii familia, achia watu hawa, achia ukoo, achia Molel, achia Zakayo, achia familia, achia familia kwa jina la Yesu.
Ukoo wangu Dishoni, jina langu Emanueli.
Dishon Emanueli, na hitaji lako
Ukombozi wa afya yangu pamoja na familia yangu.
Ukombozi wa afya pamoja na familia. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Ukoo wa Dishon ambaye anatokea Emmanuel, ambaye anataka ukombozi wa afya yake na faida yake na biashara yake, mahali iliposhikiliwa, mahali ilipong'ang'aniwa, mahali ilipozikwa, kama ni juu ya miti mirefu, kama ni baharini, kama ni kwenye mashimo, kama ni kaburi, kila kinachozuia tunakipiga kwa jina la Yesu. Tunakipiga mkono wa adui, mkono wa ibilisi kwenye afya yake, kwenye faida yake, kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunabomoa, tunabomoa, tunaharibu, tunakata kamba za mauti, kamba za kuzimu. Mekalius Mligo, Mekalius, hitaji lako afanye kazi bora na afanikiwe. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Ukoo huu uliotajwa waziwazi, ambaye ilikuwa si rahisi ataje jina lake na ukoo wake, lakini leo katika ulimwengu huu, mbele ya watu hawa na ulimwengu wa roho, jina hili limetajwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukoo njoo, njoo, kazi bora njoo, kazi bora njoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kila kinachozuia tunakivunja, tunakibomoa kwa jina la Yesu, tunakiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, tunabomoa, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema Mekalius njoo. Sema Mekalius njoo. Sema Mekalius njoo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila mkono uliokuwa umeshikilia katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, tunavunja, tunavunja, tunabomoa, tunaharibu, tunateketeza, tunaangamiza kwa jina la Yesu. Kamba za mauti, kamba za kuzimu zinazozuia kazi yake kufunguka, kazi yake kupaa kwa jina la Yesu, kazi yake kubarikiwa kwa jina la Yesu. Asanuisye, hebu sema asanuisye, njoo kwa jina la Yesu.
Asanuisye. Njoo kwa jina la Yesu.
Jina lako?
Frederick.
Frederick, sema Frederick.
Frederick.
Njoo kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu.
Taji lako?
Mahitaji yangu hapa ni mengi, ila
Mengi. Taja tu chap chap.
Haya. Hitaji langu la kwanza ni harusi ya kakangu John Mfoi.
Sema harusi ya John Mfoi ifanikiwe kwa jina la Yesu.
Harusi ya John Mfoi ifanikiwe kwa jina la Yesu. Maombi kwa ajili ya mdogo wangu hasa.
Maombi mdogo wake kwa jina la Yesu ifanikiwe.
Maombi kwa jina la Yesu. Kazi yangu, kanisa langu, mafanikio yangu, pia kibali kwenye kazi zangu.
kazi yake, kanisa lake, mafanikio yake, na kibali mbele za Mungu. Hebu sema njoo kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo kwa jina la Yesu. Sema asimishe njoo. Sema asimishe njoo. Na kila kilichozuia, kila kinachong'ang'ania, kila kinachoshikilia, hata kama kiko juu ya miti mirefu, hata kama iko mitoni, kwenye bahari, kwenye mashimo, kaburini, lazima achie, lazima achie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavunja mkono wa adui ulioshikilia mahitaji yake, kazi yake, kwa jina la Yesu, ukoo wake, kazi yake, mwili wake, maisha yake, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, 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 vunjika katika jina la Yesu. Nenda ukamiliki miliki yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga kelele, sema amen. Jina lako? Sema Elia, njoo kwa jina la Yesu. Mahitaji yako? Mwito wa kazi ya Mungu, sema njoo kwa jina la Yesu. Familia iokoke kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema familia iokoke kwa jina la Yesu. Ujenzi wa nyumba yake na mahitaji mengine yote. Sema njoo kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu.
Sema membe njoo.
Membe njoo.
Piga kelele, sema membe njoo. Hata kama umeshikiliwa juu ya miti mirefu, kwenye mashimo, baharini, kwenye kaburi, njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono ulioshikilia tunaivunja, tunaivunja, tunaivunja kwa jina la Yesu, tunaibomoa, tunaiharibu, tunaiharibu kwa jina la Yesu. Vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Nenda ukamiliki miliki yako katika jina la Yesu. Weka humu ndani, weka humu ndani, uende na bahasha yako. Jina lako au jina la ukoo wenu? Sema Venus njoo kwa jina la Yesu. Jina lako? Monica, njoo kwa jina la Yesu. Mahitaji yako?
Nahitaji niwe fundi hodari wa nguo.
Fundi hodari wa nguo kwa jina la Yesu njoo. Hebu sema njoo.
Nahitaji kukua kiroho.
Kukua kiroho, sema kuwa kwa jina la Yesu.
Kiwanja.
Amiliki kiwanda, kiwanda, kiwanja. Amiliki kiwanja katika jina la Yesu. Hebu sema kiwanja njoo. Sema Venus njoo. Monica njoo. Ufundi njoo. Umiliki njoo. Katika jina la Yesu. Na kila kilichozuia mkono wa giza tunaivunja kwa jina la Yesu.
Mahali iliposhikiliwa juu ya miti mirefu, kwenye mashimo, baharini, kwenye vilindi vya maji, kwa jina la Yesu, kwenye makaburi, kwa jina la Yesu, lazima achie, lazima vunjike, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya, acha baraka zake, acha maisha yake kwa jina la Yesu. Akue kiroho, aingie kwenye viwango vya binti aliyofanikiwa kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Nenda ukamiliki miliki yako katika jina la Yesu. Jina la ukoo wako?
Mfoi.
Sema Mfoi njoo kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu.
Jina lako?
John Fabian.
John Fabian njoo.
John Fabian njoo.
Mahitaji yako?
AJ Plus Company.
AJ Plus Company, sema njoo.
AJ.
Tutaje wote AJ Plus Company.
J Plus Company.
Njoo.
Njoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. TV ya Gospel Vibe TV.
TV ya Gospel Vibe njoo.
TV ya Gospel Vibe njoo. Mikataba mipya.
Mikataba mipya ya mipango yote, sema njoo.
Njoo
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema Mfoi njoo.
Njoo.
Sema Mfoi njoo.
Njoo.
Yohana njoo.
Yohana njoo.
AJ Plus njoo.
AJ Plus njoo.
Mikataba mizuri njoo.
Mikataba mizuri njoo.
Gospel Vibe njoo.
Gospel Vibe njoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama kuna kilichozuia juu ya miti mirefu, kwenye mashimo ya nchi, kwenye bahari, kwenye kilindi cha maji, kwa jina la Yesu, kule kwenye makaburi, kwenye madhabahu ya mitambiko, tunaivunja, tunaivunja kwa jina la Yesu. Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umembariki mtumishi wako katika jina la Yesu. Weka hapo, ende na bahasha yako. Mtu mwingine jamani, tuje chap chap. Tunataka moto uendelee kuwaka. Hebu sema moto uendelee kuwaka.
Moto uendelee kuwaka.
Taja jina la ukoo wako.
Waya waya.
Waya waya, sema waya waya njoo.
Waya waya njoo.
Jina lako?
Joeli.
Sema Joeli njoo.
Joeli njoo.
Mahitaji yako?
Mungu anipiganie katika biashara yangu.
Hebu sema biashara ya Joeli njoo.
Mungu anipiganie katika ujenzi.
Ajenge nyumba kwa jina la Yesu. Sema nyumba njoo.
Njoo.
Rudia tena, nyumba njoo.
Nyumba njoo.
Twende tukaibariki.
Tukaibariki.
Tukafungue.
Tukafungue.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Kila kilichozuia mtu huyu asifanikiwe, tunaiondoa kwa jina la Yesu. Kila kilichoshikilia kwenye ulimwengu wa roho, kama ni juu ya miti mirefu, kama ni baharini, kama ni kwenye mashimo, kama ni kaburini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu akaachie, kwa jina la Yesu akaachie, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa baraka zake akaachiliwe kwa jina la Yesu, akafanikiwe, akabarikiwe kwa jina la Yesu. Na kila mkono wa giza vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la katika jina la Yesu Kristo, nenda kamiliki miliki yako katika jina la Yesu. Jina lako?
Naitwa Joyce Romward.
Hebu sema Joyce Romward njoo.
Joyce Romward njoo.
Ehe, mahitaji yako Mengi.
Yako mengi.
Taja chap chap.
Naomba uponyaji wa mume wangu.
Uponyaji wa mume wake njoo.
Uponyaji wa Project njoo.
Uponyaji wa nani anaitwa?
Project Shumbusho.
Project Shumbusho, hebu sema uponyaji wa Project Shumbusho njoo.
Uponyaji wa Project Shumbusho njoo.
Ehe.
Naomba Mungu nijue kusudi la kuumbwa kwangu na watoto wangu na mume wangu, nijue makusudi yao.
Kusudi la Mungu kwenye hii familia njoo.
Kusudi la Mungu kwa familia njoo.
Ehe.
Nitiwe nguvu ya kusimama kwa maombi na kwa kusoma neno.
Sema nguvu ya maombi na kujua neno.
Nguvu ya maombi na kujua neno.
Sema njoo.
Njoo. Biashara ya mume wangu iimarike na kuthibitika.
Biashara ya Shumbusho ibarikiwe kwa jina la Yesu.
Biashara
Sema hiyo biashara njoo.
Biashara njoo.
Na Shumbusho njoo.
Na Shumbusho njoo.
Ehe.
Nipate ushujaa wa kuwafikia wale wasiomjua Mungu bado.
Ushujaa wa kushuhudia Injili njoo.
Ushujaa wa kushuhudia Injili njoo.
Ehe.
Nipate maarifa ya kufanya biashara ya keki katika kampuni yangu ya Top Tire.
Biashara yake ya keki, sema njoo.
Biashara ya keki njoo.
Katika jina la Yesu. Na kila kilichozuia, kila kilichong'ang'ania, kila kilichoficha, tunaivunja kwa jina la Yesu. Tunaivunja kwa jina la Yesu. Popote kilipo, juu ya miti mirefu, kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye bahari, kilindi cha maji, kwa jina la Yesu, kwenye makaburi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima uvunjike, lazima ubomolewe, lazima uharibiwe kwa jina la Yesu. Vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika. Achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukamiliki miliki yako katika jina la Yesu. Chap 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 chap, wana wa Mungu. Jina lako? Asha Sarehe, njoo. Ehe, mahitaji yako?
Mahitaji yangu ni machache kidogo. Ombi langu ni kumiliki kiwanja changu mwenyewe.
Hebu sema miliki kiwanja chako kwa jina la Yesu.
Miliki kiwanja chako kwa jina la Yesu.
Sema umiliki njoo.
Umiliki njoo.
Ehe.
La pili, naomba ndoa yangu ipate kuendelea pamoja na mume wangu.
Hebu sema ndoa njoo.
Njoo.
Baraka njoo.
Baraka njoo.
Kufunga ndoa njoo.
Ndoa njoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ehe.
Ndio hilo tu.
Ndio hilo tusema Baba, kwa jina la Yesu.
Tayari nishaingia kwenye ndoa. Tayari nishaingia kwenye ndoa.
Ibarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema kila kilichoshikilia hiki kiwanja, mtu huyu asimiliki, Tunaivunja kwa jina la Yesu, tunaibomoa, Tunaiharibu kwa jina la Yesu.
Kila kilichoshikilia hiki kiwanja, Huyu asimiliki. Kwa jina la Tunaibomoa. Kwa jina la
Popote iliposhikiliwa, nabomoa, naharibu, nateketeza, naangamiza, nabomoa kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa giza, vunjika, vunjika. Na wewe roho unayepitia kwa huyu mwanaume, nakupiga kwa jina la Yesu, nakupiga kwa jina la Yesu, nakupiga kwa jina la Yesu. Unataka kuja kwa huyu mwanamke, nakupiga kwa jina la Yesu, nakupiga kwa jina la Yesu, namfungua na kumweka huru kwa jina la Yesu. Familia yake, mawazo yao, mipango yao pate kufanikiwa.
Jalina Isa.
Jalina Isa njoo. Ehe, mahitaji yako mengi, summarize, summarize. Maana roho ya Mungu imekwisha ona mahitaji yako kwenye karatasi yako, na bado itaendelea kukaa madhabahuni, tutaendelea kutaja. Ehe.
Nilikuwa nahitaji kibali.
Kibali njoo. Hebu piga kelele, sema kibali njoo.
Kibali njoo.
Kwa jina la Yesu, na mahitaji yake yote yapate kibali mbele za Mungu kwa jina la Yesu, na kila kilichozuia mafanikio yake, mahitaji yake, kwa jina la Yesu tunaivunja kwa jina la Yesu. Mkono wa giza ulioshikilia juu ya miti mirefu, kwenye mashimo ya nchi, kilindi cha bahari, kwenye mapango, kwa jina la Yesu, kwenye makaburi, upate kuachia kwa jina la Yesu. Acha baraka zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakuu wa giza, vunjika, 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 vunjika. Kila kinachosonga maisha haya, kila kinachozuia baraka zake, vunjika, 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 vunjika. Tunapasua kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo miliki miliki yako katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Mwingine, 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 we karibu. Rasakatalabo, jina la ukoo.
Nyawenga.
Hebu sema Nyawenga njoo.
Nyawenga njoo.
Na jina lako? Sema Elena njoo.
Elena njoo.
Mahitaji yako?
Kabla ya mwaka huu kuisha, nyumba yangu iwe ishakamilika.
Hebu sema kabla ya mwaka huu kuisha.
Kabla ya mwaka huu kuisha.
Nyumba ya Helena.
Nyumba ya Helena Imekwisha kamilika.
iwe imekwisha kamilika. Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Naita sementi, naita bati, naita mbao, naita fundi asielewa, fundi anayejitolea, fundi makini, kwa jina la Yesu akakamilishe mahitaji yake na mahitaji mengine yote akakamilike kwa jina la Yesu. Na kila aliyeshikilia katika ulimwengu wa roho, Achie kwa jina la Yesu. Mkono wa giza juu ya miti mirefu, juu ya vilindi vya maji, ndani ya bahari, achia kwa jina la Yesu. Kwenye mashimo, kwenye bahari, achia. Kwenye makaburi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa giza unaoshikilia, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninabomoa, ninaharibu, nateketeza, naangamiza kila kizuizi, kamba za mauti, kamba za kuzimu, kwa jina la Yesu vunjika. Acha mahitaji yake, acha roho yake, acha mwili wake, acha watoto wake, acha uzao wake, acha biashara yake, acha kazi yake, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo. Miliki miliki yako katika jina la Yesu. Hebu sema Jeni njoo.
Jeni njoo.
Mahitaji yako?
Nahitaji wazazi wangu kwanza waokoke.
Hebu sema wazazi wake waokoke.
Wazazi wake waokoke.
Pia nahitaji kiwanja.
Na kiwanja njoo.
Kiwanja njoo.
Hebu sema kiwanja njoo.
Kiwanja njoo.
Na mahitaji yake yote yakakamilike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahitaji ya rohoni, mahitaji ya mwilini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukoo waokoke, ukoo waokoke, watu hao wabadilike, watu hao watakaswe kwa jina la Yesu. Jeni achomolewe kwenye ule ukoo, awe mtoto aliyebarikiwa kwa jina la Yesu. Na kila kilichoshikilia katika ulimwengu wa roho tunakipiga juu ya miti mirefu, kwenye vilindi vya maji, kwenye bahari, kina cha bahari, kwa jina la Yesu, kwenye mashimo, kwenye makaburi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavunja, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Tunavunja, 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 tunabomoa, tunaharibu, tunateketeza, tunaangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunjika adui, achia, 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 achia maisha yao, achia mioyo yao, achia kazi zao, achia kiwanja kwa jina la Yesu, achia kiwanja kwa jina la Yesu, achia kiwanja kwa jina la Yesu. Naita kiwanja, naita bati, naita misumari, naita sementi, naita fundi kwa jina la Yesu. Nanyanyua nyumba kwa jina la Yesu, paa ikapate kukamilika na finishing katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hebu sema kiwanja njoo.
Kiwanja njoo.
Tunatawala viwanja kuanzia sasa na tunaenda huko kufungua manyumba kwa jina la Yesu. Sema kiwanja njoo. Sema kiwanja njoo. Na mahitaji yake yote aje kwa jina la Yesu. Na kila kilichozuia katika ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Taja jina lako. Sema asifiwe njoo. Hebu rudia tena, asifiwe njoo. Taja hitaji lako. Kuna mdogo wake ambaye anaenda leba jamani. Sema ajifungue salama kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na mahitaji yake mengine yote, mkono wa Mungu mwenye nguvu ikaishukie kwa jina la Yesu. Na popote iliposhikiliwa juu ya miti mirefu, juu ya mashimo ya nchi, kilindi cha bahari, ndani ya maji mengi, kwa jina la Yesu lazima itokee, lazima iachiliwe kwenye makaburi, lazima iachiliwe kwa jina la Yesu. Na roho ya kichawi tunaivunja, tunaivunja, tunaivunja kwa jina la Yesu, inayoharibu maisha haya kwa jina la Yesu tunabomoa, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu. Nabomoa, navunja, nateketeza, naangamiza falme za giza, pepo waharibifu kwa jina la Yesu kwenye maisha haya. Funguka, funguka, funguka. Nawasha moto, nawasha moto juu ya maisha haya, nawasha moto kwenye nyumba yao, kwenye familia yao, kwa wazazi wake, kwenye familia yao, kwenye ukoo wao. Navunja, navunja, nabomoa, naharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia moyo wake, achia roho yake, achia mwili wake, achia moyo wake, achia mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo mharibifu, pepo mharibifu, pepo mharibifu, acha maisha yake, acha roho yake, acha moyo wake, acha mwili wake kwa jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Pepo mharibifu, pepo mharibifu, pepo mharibifu, pepo mharibifu, achia, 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 achia. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Sema achia kwa jina la Yesu. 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 Sema achia katika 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 jina la Yesu. Sema achia. Sema achia.
Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Achia, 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 achia.
Achia, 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 Kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Achia kwa jina la Yesu.
Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire.
Kwa jina la Yesu. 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 Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia. Achia, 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 achia. Achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Achia, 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 achia. Popote zilipo.
Achia kwa jina la Yesu.
Sema mizimu ya ukoo wao.
Achia kwa jina la Yesu.
Sema mizimu ya ukoo wao.
Achia kwa jina la Yesu.
Sema mizimu ya ukoo wao.
Achia kwa jina la Yesu.
Sema mizimu ya Nyawenga inayofuata maisha haya, tunawapiga kwa miale ya moto, kwa miale ya moto, Kuanzia sasa, hata kule walipo, kwenye makaburi yao, kwa jina la Yesu, tunawapiga,
Mizimu ya Nyawenga inayofuata maisha haya, ninawapiga kwa miale ya moto, kwa miale ya moto. Kuanzia sasa, kule walipo, kwenye makaburi yao, kwa jina la Yesu, tunawapiga, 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 tunawapiga kwa jina la Yesu, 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 tunawapiga, tunawapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Mungu, tunawapiga kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwenye tumbo, popote uliposhika, nasema achia.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Tenga na roho yake, tenga na roho yake, tenga, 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 tenga na roho yake. Waliokuwa wanamnasa, waliokuwa wanamshika, waliokuwa wanamnyemelea katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waliokuwa wanamnyemelea, waliokuwa wanamnyemelea, tamka, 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 kwa jina la Yesu, tamka, tamka maisha haya, tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Panda, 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 pepo mharibifu, pepo wa kuzimu, pepo wa kuzimu, mauti, nguvu za giza zinazomwendea mtoto huyu na kumwenea na kumwonea kwenye maisha yake, funguka, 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 funguka kwanza sasa, lazima achie, lazima achie. Fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa uwe mzima katika jina la Yesu. Kuanzia sasa uwe mzima katika jina la Yesu. Hizo roho zimetoweka katika jina la Yesu, zimekuachia katika jina la Yesu. Hakuna ukoo utakao kufuata katika jina la Yesu. Nakata mawasiliano katika jina la Yesu. Nakata mawasiliano katika jina la Yesu. Na kubariki uende katika amani na katika ushindi. Hakuna adui atakayekuandama, iwe kwenye ndoto, iwe njiani, iwe nyumbani, na ukamiliki miliki yako, ukapokee baraka zako katika jina la Yesu. Na yule ndugu yako amejifungua salama, na wewe umebarikiwa katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Hakuna pepo atakayefurukuta tena. Nenda kwa amani katika jina la Yesu. Kamiliki miliki yako katika jina la Yesu. Taja jina la ukoo wako. Rabasakatalabo reseketelebe. Endelea kuzama ndani ya roho, endelea kububujika. Riseketelebe. Taja jina la ukoo wako.
Mwanga.
Sema Mwanga njoo. Jina lako.
Glory Vincent.
Sema Glory Vincent njoo. Hitaji lako.
Ninaomba Bwana aifungue mimi na familia yangu kwenye vifungo vyote tulivyofungwa. Ninaomba Bwana anivushe na kunipa ushindi kwenye haya majaribu nao.
Sema familia ya Mwanga funguka. Ingia kwenye baraka zako katika jina la Yesu, na mahitaji yote ya Gloria yawe yake kwa jina la Yesu, na kila aliyeshikilia kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, juu ya miti mirefu, juu ya kilindi cha bahari, kwenye mashimo ya nchi kwa jina la Yesu, kwenye mapango kwa jina la Yesu, kwenye makaburi, ndani ya maji makuu kwa jina la Yesu, ndani ya bahari, achia, achia kwa jina la Yesu. Kila mkono wa giza vunjika, vunjika.
Tunavunja kila mkono wa giza, vunja, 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 vunja mkono wa giza, mkono wa siri, mkono wa adui unaokuja kwa kunyemelea, kwa kuharibu maisha haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninabomoa, ninaharibu, nateketeza, navunja, navunja, yanderebosaka, rapapapa, rapapapa saka, rapapapa, navunja, vunja, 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 sema navunja, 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 rapapapapa, yenderebebesa, rapapapa, yeteseke, rabababa, rabababa yanta, raboshaka, ribababa yanta, rabababa yanta, rabababasha, rabababa yanta, rabababa yantelebebesa, rabababa, yeteseke, rababashaka, rebebeseke, rapapapa, rapapapa, rapapa, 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 rapapapapa, rapapapapa, yanta raboseke, rapapapa yanta, rapapapa yanta, rapapapa yanta, rapapapa yanta, rabashaka, rabebeseke, rapapa yanta, rababosha, rebebebebe, rapapapapa, rapapapapa, vunjika, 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 bomoka, haribika, haribika, kwa jina la Yesu, haribika, vunjika, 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 falme wa giza, tawala wa kuzimu, mauti, pepo waharibifu, vunjika, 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 mahusiano yasiyo na maana, vunjika, vunjika, pepo waharibifu kwenye familia, vunjika, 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 rasakata, rebebebebe, rapapapa, yaraboseke, rapapapasaka, rapapapapa, rapapapapa, vunjika, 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 bomoka, haribika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rasaka, rapapapa, rabosheke, kwa jina la Yesu. Familia ya Mwanga umefunguliwa, umewekwa huru kwa jina la Yesu, umefunguliwa. Hakuna mapepo, hakuna majini, hakuna kuzimu, hakuna laana itakayokuendea, itakayokuweza. Maisha yako yote umebarikiwa kwa jina la Yesu. Maisha yako, biashara yako, ndugu zako, jamaa zako, familia yako umebarikiwa kwa jina la Yesu, umebarikiwa kwa jina la Yesu, umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Arabo sheketelebe. Miliki miliki yako katika jina la Yesu. Miliki miliki yako katika jina la Yesu. Miliki miliki yako katika jina la Yesu. Hebu sema shida njoo. Jina lako unaitwaje? Sema vinara njoo. Unataka mahitaji gani bibi? Mengi. Bibi anataka afunguliwe apone kabisa mwili wake na mahitaji ya rohoni na mahitaji ya mwilini na maisha yake na watoto wake na mahitaji mengine ambayo hajaniambia akutane nayo katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila kilichozuia mahitaji ya mama yetu katika ulimwengu wa roho, juu ya miti mirefu, ndani ya bahari, kwenye kilindi cha maji, kwenye mashimo, kwenye makaburi, chini ya miti, chini ya mapango, kwenye milima, achia, achia kwa jina la Yesu.
Kaburi, chini ya miti, chini ya mapango, kwenye milima, achia, achia kwa jina la Yesu.
Tunaita afya, afya, uponyaji, uponyaji wa miguu, uponyaji wa tumbo kwa jina la Yesu.
Tunaita afya, afya, uponyaji, uponyaji wa miguu, uponyaji wa tumbo kwa jina la Yesu.
Hata uzee tunaondoa, awe kijana afanywe upya kama tai kwa jina la Yesu.
Hata uzee tunaondoa, awe kijana afanywe upya kama tai kwa jina la Yesu.
Na mkono wa giza vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Na mkono wa giza vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Vunja, vunja ufalme wa giza, vunja ufalme wa giza, mapepo na majini, roho za magonjwa, maumivu na mateso kwenye maisha yake, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Vunja, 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 navunja, navunja, navunja kwa jina la Yesu. Ufalme wa giza, roho za mapepo, roho za magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja, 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 navunja kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia maisha yake, achia roho yake, achia mwili wake, achia njia zake, achia watoto wake, achia tumbo lake, achia miguu yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake, achia afya yake, achia mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, ukateketeze kila zote za adui kwa jina la Yesu.
Natuma miale moto, miale moto toka utosini hata uwayo wa mguu kwa jina la Yesu.
Moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Afunguliwe, awekwe huru kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nakaa kinyume na magonjwa, nakaa kinyume na maumivu, nakaa kinyume na mateso, nakaa kinyume na mizimu na magonjwa ya ukoo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunavunja, tunaharibu, tunasambaratisha, tunateketeza kwa jina la Yesu.
Naondoa kwenye mwili huu kwa jina la Yesu. Napita kila mahali kama mwali wa moto, napita kwenye mishipa, napita kwenye nyama, napita ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo la magonjwa toeka, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Acha maisha yake, acha roho yake, acha moyo wake.
Acha maisha yake.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo, uwe mzima. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Miliki miliki yako katika jina la Yesu. Mahitaji yake yamekaa humu katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Watoto hawa wazuri walioleta mahitaji yao mbele ya Mungu wa majeshi, tunapokea mahitaji yao, shika tena katika jina la Yesu.
Watoto hawa wazuri walioleta mahitaji yao mbele ya Mungu wa majeshi, tunapokea mahitaji yao kwa jina la Yesu.
Wamiliki miliki zao, mahitaji yao mbele za Mungu yamepata kibali, maana hata wao wenyewe wamepewa kibali na Yesu alivyosema, waachie watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao, hakuna kitakachowazuia katika jina la Yesu.
Yamiliki miliki zao, mahitaji yao mbele za Mungu yamepata kibali, maana hata wao wenyewe wamepewa kibali na Yesu alivyosema, waache watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao, kuna kitakachowazuia katika jina la Yesu.
Na kila kinachoshikilia nyota zao kwenye ulimwengu wa roho, juu ya miti mirefu, kwenye mashimo ya nchi, kwenye bahari, ndani ya kilindi, kwenye mashimo, kwenye makaburi, waachie, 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 achia nyota zao, achia nyota zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kila kinachoshikilia nyota zao kwenye ulimwengu wa roho, juu ya miti mirefu, kwenye mashimo ya nchi, kwenye bahari, ndani ya kilindi, kwenye mashimo, kwenye kaburi, achie, achie, achie kwa jina la Yesu, achie kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya kugandamiza, roho za kichawi, kwa jina la Yesu, wanaokuja usiku kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu, achia maisha yao.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia kila roho mbaya, kila roho ya shetani, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Pepo wa ukorofi, toweka, toweka, vunjika, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Choma kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka katika.
Na hawa ni wakubwa wakubwa kidogo, tamka jina la ukoo wako.
Kibano. Ndio.
Sema Kibano njoo.
Kibano njoo.
Na jina lako?
Deodatus.
Sema Deodatus njoo.
Deodatus njoo.
Mahitaji yako?
Nataka nifanikiwe katika masomo yangu.
Sema katika masomo fanikiwa.
Katika masomo fanikiwa.
Sema akili njoo.
Akili njoo.
Maarifa njoo.
Maarifa njoo.
Hekima njoo.
Hekima njoo.
Ujuzi njoo.
Ujuzi njoo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kila kinachoshikilia nyota ya kijana huyu katika ulimwengu wa roho tunaivunja kwa jina la Yesu.
Na kila kinachoshikilia nyota ya kijana huyu katika ulimwengu wa roho tunaivunja kwa jina la Yesu.
Mkono wa giza juu ya miti mirefu, ndani ya kilindi cha bahari, kila kilichoshikilia kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Mkono wa giza juu ya miti mirefu, ndani ya kilisu, na kila kilichoshikilia kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Juu ya miti mirefu, chini ya miti, kilindi cha bahari, ndani ya maji makuu, ndani ya mashimo ya nchi, kwenye makaburi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika.
Juu ya miti mirefu, chini ya miti, kilindi cha bahari, kwenye maji makuu, kwenye mashimo ya nchi, kwenye makaburi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika.
Ninavunja, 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 ninaharibu, nateketeza, naangamiza kwa jina la Yesu.
Vunja, navunja, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu, napiga kwa damu ya Yesu, napiga kwa damu ya Yesu Kristo.
Mkono wa giza, mkono wa adui ya maisha haya, kila mkono wa mchawi anayetafuta nyota mtoto huyu akiwa mdogo kumharibu, roho ya uharibifu toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Vunjika kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Na nina baraka, na nina mafanikio, na nina kufaulu, na nina kuwa nyota na baraka katika maisha yake. Nenda ukamiliki miliki yako katika jina la Yesu. Weka mahitaji yako hapo na uchukue hekima yako, baraka yako. Sema Laizer njoo.
Laizer njoo.
Sema Angel njoo.
Angel njoo.
Sema mahitaji yako.
Nifanikiwe katika mziki. La kwanza.
Hebu sema mziki njoo.
Mziki njoo.
Uimbaji njoo.
Uimbaji njoo.
Uimbaji wa injili njoo.
Uimbaji wa injili njoo.
Utunzi wa nyimbo njoo.
Utunzi wa nyimbo njoo.
Na mahitaji yake mengine yote yawe yake kwa jina la Yesu.
Na mahitaji yake mengine yote yawe yake kwa jina la Yesu.
Na kila anayezuia kwenye ulimwengu wa roho, mkono wa giza juu ya miti mirefu, juu ya mashimo ya nchi, juu ya kilindi cha bahari, katikati ya bahari, kwa jina la Yesu, kwenye mashimo ya nchi, kwenye makaburi, wakaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kila anayezuia kwenye ulimwengu wa roho, mkono wa giza, juu ya miti mirefu, juu ya mashimo ya nchi, juu ya kilindi cha bahari, katikati ya bahari, kwa jina la Yesu, kwenye mashimo ya nchi, kwenye makaburi, wakaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mkono wa giza, vunjika, vunjika, vunjika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hila za shetani zikateketee kwa jina la Yesu.
Kila mkono wa giza vunjika, vunjika, navunja, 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 nabomoa, naharibu, nateketeza, naangamiza, nawasha moto kwa jina la Yesu, kutoka utosini mpaka uhai wa mguu, kwa jina la Yesu, mpaka uhai wa mguu, kwa jina la Yesu.
Moto wa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kaunguze, kaunguze, kaunguze hila zote za shetani kwa jina la Yesu Kristo, toeka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Nalipua, nalipua, nalipua maadui wa maisha haya, maadui wa maisha haya, vunjika, vunjika, vunjika. Maadui wa usiku wanaokuja kwa ndoto, wanaonyemelea mwili, wanaonyemelea roho, wanaonyemelea elimu, wanaonyemelea nyota yake, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Nenda kamiliki miliki yako katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Taja, taja ukoo wako.
Molel ni Molel,
Sema Laizer njoo. Sema Molel njoo.
Molel njoo.
Haleluya.
Amen.
Sema Molel njoo.
Molel njoo.
Sema.
Glory njoo.
Glory njoo.
Taja mahitaji yako.
Nahitaji kupata mtaji kwa ajili ya duka la jumla na rejareja Bunju.
Sema mtaji njoo.
Mtaji njoo.
Hata kama uko kwenye benki njoo.
Hata kama uko kwenye benki njoo, kwenye shirika njoo, kwa tajiri yote njoo, kwa watu wa kawaida njoo.
Kwenye shirika njoo. Kwa tajiri yeyote njoo. Kwa watu wa kawaida njoo. Sema mtaji njoo.
Mtaji njoo.
Na mahitaji yake yote njoo.
Mahitaji yangu yote njoo kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Na kila aliyeshikilia katika ulimwengu wa roho juu ya miti mirefu, kwenye mashimo ya nchi, kwenye kilindi cha bahari, juu ya miti mirefu, juu ya milima, akaachie.
Kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho, juu ya miti mirefu, kwenye mashimo ya nchi, kwenye kilindi cha bahari, juu ya miti mirefu, juu ya milima, kaachie.
Na waliozamishwa makaburini wakaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na waliozamishwa makaburini wakaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mkono wa giza vunjika.
Mkono wa giza vunjika.
Natuma miale ya moto kutoka utosini hata uwayo wa mguu kwa jina la Yesu.
Tuma miale ya moto kwa jina la Yesu Kristo.
Na washa moto, na washa moto, na washa moto, na washa moto. Lipuka maadui ya maisha haya, maadui ya roho, maadui ya biashara, maadui ya mtaji wake, achia kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Moto ukalipuke, moto ukalipuke kutoka uwayo wa mguu mpaka utosini katika jina la Yesu. Nenda ukamiliki miliki yako katika jina la Yesu Kristo. Kanisa lote liseme amen. Kuna mahitaji yaliyotumwa kwenye simu na kuna mahitaji yaliyoletwa. Simama usome mahitaji hayo alafu tutaunganisha na yule aliyetuma kwenye simu. Sema Temson njoo.
Samson njoo.
Sema Diana njoo.
Diana njoo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na mahitaji yake ni Mungu amsaidie apate mchumba aliyetoka kwa Bwana. Hebu sema mchumba njoo.
Mchumba njoo.
Kama uko hapa njoo.
Kama uko hapa njoo.
Diana anakuita njoo.
Diana anakuita njoo.
Kama ni wewe umepangwa na Mungu njoo.
Kama umepangwa na Mungu njoo.
Tokelezea madhabahuni sasa.
Tokelezea madhabahuni sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na roho ya hofu kazini toeka.
Roho kaskazini toeka.
Roho ya hofu kazini toeka.
Roho ya kazini toeka.
Roho ya maradhi na magonjwa toka.
Roho ya maradhi na magonjwa toeka.
Sema Diana umepona.
Diana umepona.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Miliki miliki yako.
Miliki miliki yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Miliki miliki yako.
Miliki miliki yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na mkono wa giza ulioshikilia mahitaji haya katika ulimwengu wa roho, juu ya miti mirefu, juu ya mashimo ya nchi, juu ya bahari, na ndani ya bahari, kwenye mashimo ndani, ndani ya maji makuu, kwa jina la Yesu, na ndani ya makaburi, ukaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukaachie kwa jina la Yesu, ukaachie kwa jina la Yesu.
Na mkono wa giza ulioshikilia mahitaji haya katika ulimwengu wa roho, miti mirefu, na mashimo ya nchi, juu ya bahari, ndani ya bahari, kwenye mashimo ndani, ndani makuu, kwa jina la Yesu, kwenye makaburi, ukaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukaachie kwa jina la Yesu, ukaachie kwa jina la Yesu.
Diana, miliki miliki yako katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, natembea leo na mahitaji yangu.
Baba, kwa jina la Yesu, natembea leo na mahitaji yangu.
Simama utembee tembee kidogo tumalize ibada. Sema natembea na mahitaji yangu.
Natembea na mahitaji yangu.
Sema natembea na mahitaji yangu. Na mimi leo nimepokea hitaji langu katika jina la Yesu.
Natembea na mimi leo nimepokea hitaji langu katika jina la Yesu.
Na miliki miliki yangu katika jina la Yesu Kristo.
Na miliki miliki yangu katika jina la Yesu.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Bahasha yako umeishika, weka sadaka yako ndani wakati tunamsifu Mungu kwa shangwe, tukija madhabahuni kwa furaha kutoa matoleo yetu, na Mungu wa mbinguni atambariki kila mmoja wetu kwa baraka za Mungu wa majeshi. Tunaomba mawe ya moto wakati tunamtolea Mungu wetu. Haleluya, haleluya.